Natumaini uko poa kwa wewe ambao unifuatilia Us TV kupitia YouTube channel yetu. Nikukaribishe sana katika taarifa zetu za kiburudani siku ya leo. Uko na mimi Annie Julius. Lakini nikuarifu kuwa kuna watu kweli dunia hii wamezaliwa ili kutafuna pesa isee. Mtoto wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz Tiffah aisee ni miongoni mwa viumbe ambao tangu wazaliwe maisha yao ni starehe mwanzo mwisho, ambako tunaarifiwa kuwa chanzo kilichowahi kutinga nyumbani kwa Zari Sauz kimeeleza kuwa mtoto huyo pekee wa kike amekuwa akipewa bata la upendeleo na mama yake, kwani ndiye rafiki yake kipenzi. Tiffah Noma, tangu amezaliwa ni bata mwanzo mwisho. Angalia kuanzia mavazi ya kijanja anavaa kama mtu mzima, angalia viwanja anavyozunguka na mama yake wakipata chakula, yani anakula maisha fulani hivi ya juu sana. Nikimwangalia kilisema chanzo cha ubuyu wetu. Lakini hata hivyo haitoshi, chanzo hicho kieleza kuwa chumba anacholala Tiffah ni tofauti na anacholala watoto wengine wa Zari. Kitanda anacholalia Tiffah sio cha kitoto aisee, ni kitanda haswa ambacho kwa bei ya Sauzi sio chini ya milioni za kibongo, achilia mbali yale mashuka ya gharama sana. Unafikiri kwa level hile na mastaa wetu hapa Bongo wakubwa si wengi tu watakuwa wanapigwa gap na Tiffah? Acha kabisa. Angalia pesa za viatu kwenye kabati lake ni vya kutosha, na kimoja si chini ya shilingi 50,000. Angalia magauni yake yalivyo mengi chumbani kwake, ambavyo mengi yanacheza kwenye shilingi 50,000 mpaka laki. Lakini pia usisahau anamiliki simu ya kisasa aina ya iPhone ambayo gharama yake si chini ya shilingi milioni 1, kilisema chanzo hicho ambacho kiliwahi kumtembelea Zari nyumbani kwake. Chanzo hicho kiliweka wazi kuwa licha ya kuwa watoto wote watano wa Zari wanaponda raha, lakini kwa Tiffah huenda ikawa inatokana na kuwa mtoto pekee wa kike. Tiffah ndiye binti pekee wa Zari, hivyo lazima uone kidogo kama kuna upendeleo fulani hivi, ingawa kuna maana ya kula bata, watoto wake wote wa Zari hawaishi kinyonge, kiliweka nukta chanzo hicho. Lakini kuna picha zinamuonyesha akiwa kwenye hoteli za gharama akiogelea, akila vyakula ambavyo hata kwa macho tu unaona si vile vya wenzangu na mimi. Baada ya kumtafuta baba yake Diamond na kutompata kwa kuwa alikuwa kwenye show Dubai, Falme za Kiarabu, ilimfuata babu yake Mzee Juma Abdul, Baba D, ambaye alikiri kufahamu kuwa watoto hao wanakula raha zenye hadhi ya kistaa, lakini akasema anatamani zaidi kama kutakuwa na maelewano ili watoto hao wawe huru kuja Bongo kwa baba yao. Maisha mazuri kwa wale watoto ni jambo la kawaida kwa sababu mama yao yuko vizuri, ana mashule, ana maduka kule Sauzi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida, alisema Badi na kuongeza kuwa mimi furaha yangu labda pengine ni kuona kama wanaweza kuwa wenye mawasiliano mazuri ili ikiwezekana wao wanakuja kama sio kuishi huku kwa baba yao, maana malezi ya upande mmoja wakati mwingine sio mazuri. Tangu Diamond achane na Zari, imeelezwa kuwa mawasiliano ya wawili hao si mazuri sana kiasi cha kumfanya star huyo wa Bongo Flava ashindwe kuwaona wanaye pindi anapohitaji kufanya hivyo. Watoto watatu wa Zari, Didi, Quincy na Pinto alizaa na marehemu mumewe Ivan Ssemwanga, huku wengine wawili Tiffah na Prince Nillan akizaa.